Habari gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kuna tetesi ambazo zinasema kwamba baada ya birthday ya Tiffah ambaye ni mtoto wa Diamond pamoja na Zari, tunaambiwa kwamba mtoto huyu ameweza kuzua gumzo na inasemekana kwamba bwana ameweza kufanya wazazi wake waweze kurudiana. Kama unavyojua kabisa kwamba Tiffah ni firstborn wa Diamond Platnumz, na tunaona ni mtoto ambaye juzi tu siku mbili zilizopita aliweza kuingia katika trending za hapa Tanzania baada ya kuweza kufanyia birthday party na baba yake pale nchini Kenya. Ilikuwa ni bonge moja la surprise ambalo kwa namna moja ama nyingine iliweza kuleta picha kubwa sana. Sasa inasemekana kwamba Diamond Platnumz inabidi afuate maelekezo ambayo amepewa na mwanaye huyo, kwa sababu kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Diamond amekuwa muda mrefu mbali sana na familia yake hii, na isitoshe kwamba kusema hiki kwamba Diamond Platnumz inaonekana kabisa kwamba aliweza kumpa nafasi Tiffah ya kuweza kuchagua kitu gani ambacho anataka afanyiwe, na kiukweli aliomba apewe zawadi, na tunaona in front of audience, mbele ya mashabiki waliojitokeza pale na watu wa karibu walishuhudia, na Tiffah akasema naomba ununulie iPhone. Ya kweli kanunuliwa simu kali iPhone X. Inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz anamjali sana mwanae, lakini sasa nyuma ya pazia tunaona hii birthday party kufanyika pale nchini Kenya. Kuna vitu ambavyo watu wanatakiwa wafahamu kwamba ni muda mrefu sana Tiffah kufanyia birthday party ya kiwango hiki, na hii inaashiria kabisa kwamba kuwepo kati ya mahusiano kati ya Diamond pamoja na Zari, kwa sababu ni miezi mingi sana imepita, na tunaona Diamond kwa kipindi hiki anahusishwa katika mahusiano na Zuchu ambaye huyu Zuhura ambaye ni msanii wake pale WCB, lakini pia ni msanii ambaye tunaona wako karibu na wengi wanaona kabisa pengine labda kuna mahusiano ambayo yanaendelea, au sio? Sasa ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine watu wameweza kukigundua kwamba inawezekana penzi limerudi tena, na inawezekana kabisa kwamba au sio, inaonekana kabisa kwamba Diamond amemwahidi Tiffah kumuoa Zari. Unajua hawa waliwahi kuishi kipindi cha nyuma, waliwahi kuishi kipindi cha nyuma hicho, na tunaona Diamond pamoja na Zari waliweza kuiteka Instagram, waliweza kuiteka industry nzima ya burudani, lakini pia tunaona kapo yao iliweza kuwa na nguvu sana Afrika Mashariki na Kati, lakini pia tunaona Zari pamoja na Diamond kila mmoja wao aliweza kukuza fan base yake, kwa maana ya kwamba fan base maana yake ndio mtaji, au sio? Diamond tunaona kila akitoa ngoma watu wanaifuatilia kwa wingi, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba Zari the Boss Lady aliweza kusaidia pia career Diamond kuweza kufika mbali. Lakini sasa kwa sasa hivi tunaona watoto wanakuwa, hapa nazungumzia Tiffah pamoja anakuwa, na hii inaashiria kabisa kwamba kukua kwa Tiffah kunaweza kufanya au kuleta mabadiliko au impact fulani katika familia yao hii, na hii inawezekana kabisa kwamba Mama Dangote ameshaona kabisa kwamba hamna mwanamke ambaye anaweza kuolewa na Diamond. Lakini sasa tunaona kwa Zari, tunaona Mama Dangote tunaona kama ameweka blue tick kwa sababu aliweza kuridhia kwenda kwenye birthday, na ni mama ambaye huwa sio mara nyingi sana utamwona kwenye event tofauti tofauti za baby mama wa Diamond, na tunaona yeye sio mtu wa kujichanganya sana, kwa sababu ni kitu ambacho yeye huwa apendelei sana. Na pia sasa basi ni kwamba Tiffah kwa nafasi yake aliweza kufanya kitu kikubwa sana, na tunaona ni watoto wachache duniani ambao wanafanya vitu vikubwa kama hivi. Tunaona waliweza kupanda helikopta pamoja na baba yake, tunaweza kufanya birthday party mbele ya mama yake. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Zari ana nafasi kubwa sana katika familia ya Diamond, kwa sababu mtoto wao huyu Tiffah anakuwa na kila siku anawapa challenge, anawapa changamoto, anajaribu kuwaweka pamoja wazazi wake.
Ni kitu ambacho ni blessing, ni baraka kubwa sana, na tunaona Diamond Platnumz naye pia anapambana kuhakikisha kabisa kwamba mtoto wake huyu anafikia malengo yake, na pia aliweza kutoa maneno ya busara sana ukizingatia kabisa kwamba anatamani kumwona mtoto wake akikuwa na akili manake aweze kufata zile nyayo ambazo alipitia baba yake, pengine sio zote, lakini afanye work hard, afanye kazi kwa bidii sana kwa sababu tunaona pasipo kujituma uweze kufikia malengo yako. Kwa hiyo tunaona Simba aliweza kumfanyia kitu kikubwa sana Tiffah. Sio tu amemfanyia bali ni kuweza kumheshimisha Zari, na pia kwa sababu tunajua wawili hawa ni wapenzi lakini pia ni wazazi kwa hiyo wanafanya vitu vikubwa ili watoto wasijihisi wapweke. Sasa pointi kubwa hapa ni kwamba Diamond amemwahidi Tiffah kumuoa Zari kwa sababu hii inawezekana ikawa ni moja ya changamoto ambazo anapitia Tiffah. Kuwa na mama tu, baba yuko mbali, ni kitu ambacho kinamfanya sana Tiffah ajisikie vibaya, na hata tunaona waga akiendaga kwa baba yake mara nyingi amekuwa na kawaida ya kulia kila akifika South Africa analia, kwa sababu anaona kabisa kwamba babake anamwacha mbali, alafu end of the day anaona kwamba babake kama amemtenga. Kwa hiyo tunaona Simba mwenyewe au sio, ni kama amemwahidi kwamba Tiffah relax, kwamba anaweza akafanya chochote kwa ajili yake, au sio bwana, na anaweza kufanya kitu kikubwa. Kwa hiyo hii kitu ilikuwa planned na Diamond kumfanyia surprise kubwa binti yake, na inawezekana kabisa kwamba after that tunaweza kuona vitu vikubwa, lakini pia tunaweza kuona Zari akiweza karudi mjengoni, au sio, pale kwa Simba, kwa sababu tunaona kwa namna moja ama nyingine wale wa Mbeya wanasema kwamba kiki ya Zuchu ni kama imeshaanza kupoa. Kwa hiyo sasa hivi anatafutwa Zari ili kuweza kuboost. Tunaona wameweza kuingia kwenye trending za Bongo, au sio? Tunaona watu wengi wameweza kuposti kuhusiana na issue hii. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba Zari ana upepo ambao kwa namna moja ama nyingine Diamond alikuwa ameukosa miaka mingi sana, lakini pia tunaona Tiffah ameweza kuboost jina la babake Diamond Platnumz, na pia watu kuweza kumzungumzia, lakini pia yeye pia Tiffah ameweza kufurahia kuona wazazi wake wakiwa pamoja. Ni kitu kizuri sana, na mtoto akiwa amekuwa na akimwona babake huyu hapa, mamake huyu hapa, ni kitu ambacho anakipenda sana na ni kitu ambacho kinapendeza kwa sababu mtoto atakuwa na amani, lakini pia ata feel love kutoka kwa wazazi wake tofauti na yule ambaye anaelewa na single mother. So tunaona Diamond nadhani atafanikisha jambo hilo, na tunaona kilio kikubwa cha Mama Dangote alishia kuzungumza kwamba mwanae bwana inabidi aoe, au sio, aoe, na ni kitu ambacho kila siku amekuwa akimpigia sana kelele Diamond Platnumz kwamba ni lini ataoa. Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.